Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire Gatũrũme ka Ngai.
Ndakũnengera ngoro ta igongona itheru, na nowe njetereire Gatũrũme ka Ngai. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua sababu wewe ni Mungu. Angalia ni wakati mwema umetupa kama wamama Jehova, na umetuandalia ndiposa tujifunze na tuelewe mengi kuhusu wewe Bwana.
Yes, Rabbi. Yes, Rabbi.
Tunakushukuru sababu ya upendo wako mwingi Jehova, ambao ulipenda ukatupa wamama hii dunia tuko na ukaamua wewe wanaokoka na kutumikia Bwana.
Ndio Jehova. Ndio Father Rabbi. Yes, Rabbi.
Jehova, tunasema ni asanti.
Asante Messi.
Tunapoendelea na hii semina ama hii maongeo tuongea hapa siku ya leo, tutapeana mawaidha, watu watapokea nguvu Jehova, watu watajielewa zaidi, wengine watapata mafikira mapya ndani yao, wengine roho zao zitafanyika jipya Jehova.
Yes, Rabbi. Yes. Yes. Yes, Rabbi.
Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
Yes, Father.
Wenye wamefika nasema ni asanti, wenye wako njiani wakija na kushukuru Bwana.
Yes, Rabbi. Ndio Father Rabbi.
Tunapozidi kuendelea, nguvu zako na neema yako sionekane.
Yes, my Father.
Goja walio wagonjwa wakapone Jehova, goja walio na mashida hapa na pale ambao unaona ukiwa mbinguni kaondoke.
Yes, Rabbi. Yes, Rabbi.
Nguvu zako zikaonekane na neema yako ikaonekane.
Yes, my Father.
Twakemea kila aina ya ufalme ambao sio kutokana na wewe, wakideposit uchawi na uganga, unapitiaga ndani ya maji, unapitiaga chini ya ardhi, unapitianga hata hewani Bwana.
Jehovah Rabbi. Yes, my Father. Yes. Yes, Rabbi.
Naleta confusion na ubaya Mwokozi.
Yes.
Twakemea hiyo maroho twayaharibu in the name of Jesus Christ.
Yes, Yes, my Father.
Tangaza mwangaza, amani na breakthrough.
Ndio Father.
Asante Mungu sababu ya kusikia na kuwa nasi na kupelekana na hii semina hadi tumalizie.
Yes.
In the name of Jesus we pray and we believe.
Yes, Rabbi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba ukae chini sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka usalimie mama mwenzako, mwambie sana karibu kwa, mwambie karibu kwa hii semina, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni hapa najua niko na mama wachungaji, kuna mama washirika katikati yetu. Bwana asifiwe. Mimi naomba nyote mbarikiwe na Mungu na nyote mtendewe mambo mema. Haleluya.
Amen.
Na si Mungu atazidi kuwa mwema kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kukaa hata kidogo, mimi nataka kukimbia sana. Najua kesho ni Sunday. Lazima watu wafunguliwe mapema wakajiandae na mambo ya kesho. Haleluya. Kwa hivyo mimi sitakaa sana. Mimi nitaongea tu yale Mungu ataniwezesha na itusaidie maishani mwetu kama mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Na itusaidie katika maisha tunayoishi. Haleluya.
Amen.
Tunapoendelea leo ni siku njema sababu ni siku ya wamama. Na bo niko na wachungaji wa mama, pia niko na washirika tuko nao hapa na wenye viongozi katika, wengine ni viongozi katika mambo tofauti kanisani. Haleluya.
Amen.
Na leo tunapoenda kuongea mambo ya mama, nimesema sikai sababu ya muda, lakini lazima tuongee yenye ni ya muhimu mbele yetu. Bwana asifiwe. Na niwaambie kwamba ni Mungu aliona kuwe na wanawake ama wamama. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanazaliwa kama wasichana, wanafika mahali wanakuwa wamama, wanafika mahali wanakuwa susu, after all wanaroka hii dunia. Bwana asifiwe. Wanaenda hivyo hivyo wakizeeka na Mungu mpaka wanafika mahali Mungu anataka mbinguni. Haleluya. Na tunapoongea mambo ya mama leo, nataka tuongee mambo tunasemanga na Kiingereza. Sababu kuna hii mambo Mungu anasema nimeita wengi lakini wachache ndio wateule. Nimeita wengi, kuitwa ni kuokoka, lakini wachache ndio wateule. Bwana asifiwe. Na kama mnavyojua, imagine Mungu anasema nimeita wengi lakini wachache ndio wateule. Kanisa zote ambazo ziko na Jehova kabisa hii dunia, kanisa nyingi na kanisa karibu zote ambazo ziko na Mungu hii dunia, ama kanisa zote utaingia ambayo iko na Mungu, wamama ndio huwa wengi. Umegundua hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwa wengi. Na wakati Yesu alipea wanaume 5000 mikate, kwa nini hakusema amepea wanawake wangapi? Alipea 5000 breads. Kwa nini hakusema amepea wanaume wangapi na vijana wangapi? Yaani alisema amepea wana. Bwana asifiwe. Amesema amepea wanaume 5,000, si ndio? Lakini hakuweza kusema amepea wanawake wangapi. Why? Ni sababu hawakuhesabika. They were so many. Haleluya.
Amen.
Na Yesu mwenyewe ni yeye aliacha uchache wa wazee kanisani. Yeye aliona ni wachache na walihesabika 5000. Na aliwaacha hivyo. Aliwaacha hiyo hivyo. Aliwahesabu, akafanya venye alifanya nao kuwapa chenye alikuwa anawapa, akawaacha hivyo.
Ni sababu unaonanga wazee, hata kama tunaomba wakuwe wengi namna gani kanisani, ni lazima mchungaji akae akiinua maibada tofauti. Bwana asifiwe. Ni sababu Yesu mwenyewe aliacha hali hivyo, alihesabu wazee. Wasichana wa mama hawakuhesabika, na ujue wa mama na wao kanisani ndio huwa wengi. Na anasema pia nimeita wengi kanisani, lakini wachache. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kuwa na wamama wengi kanisani, lakini mbinguni wafike wachache. Mnaelewa hiyo mambo? Kuna uwezekano wa kuwa wengi venye wanakuanga wengi, na hiyo kiwango ni gumu sana wazee wapite wa mama. Hata kama kanisa itazidi kuongezeka namna gani, na inazidiki kuongezeka, unakutaka bado wazee wanazidi kuwa chini ya wamama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu nao wamama ujue ndio hukaribia Mungu zaidi. Hata wakati wa Yesu unaona, wakati Yesu anauawa ndio wanalia sana. Mama hata mwizi akiuawa na ni ameibiwa kibeti pesa, anapigaga tu nduru na simwachane naye, simwachane naye. Wamama ameumbwa hivyo, wakati wa huzuni ndio hao, na pia wakati wa furaha ndio walikuta Yesu mwenyewe alipofufuka na wakaweza kuongea na lugha mara moja. Haleluya. Ndio unakutaka wamama wanaongeaga na lugha ya mbinguni kuliko wazee haraka. Mama unaweza mwekea mkono hapa tu. Ametoka kwa kiraa kwa ba, amekuja akaokoka. Ukamwekelea mkono, anaanza kuongea na lugha. Mzee mwambie aongee na lugha, unakuta ya kwamba ni mlima. Mzee ndio ongee na lugha ya mbinguni inabidi, ama hata sisemi kuomba na lugha ile laini inateremkaga yao, mnaongea inatafsiriwa. Kabla mzee afike hiyo kiwango ni kazi gumu. Ni kazi gumu wanafanyaga sababu wazee nao wamezingirwa na school fees, kutakikana school fees, kutakikana sapa, nguo hakuna, nyumba haijalipwa. Hiyo kazi yote inaekelea kwa wazee. Unakuta ya kwamba wanapokosa kutafuta Mungu deeply, vipawa zingine wazee ku access inakuwaga gumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema namna gani? Wamama wako na hiyo muziki ndani ya kanisa. Nimekuambia wanaweza kuwa wengi kanisani mwenye mnakuaga wengi hata hapa, lakini few are chosen. Why few? Why few? Because Mungu hakutambui sababu umeokoka. Hakutambuagi sababu unasema Yesu ni Bwana. Hakutambuagi sababu ya kusema utakuwa unashiriki hapa. Kuna kitu nataka muelewe leo na ni mambo ambayo ni ya muhimu sana. Nataka kukufunza ile topic ambayo inaitwa renewal of might. Renewal of might. Sababu wa mama wengi ama watu wengi katika ulimwengu wa roho wasoa mama. Leo naongea mambo ya wamama. Juu ndio wengi. Na Mungu akasema nimeita wengi, wachache ndio wateule. Kwa hivyo hata kama kwa wazee pia kuko hivyo, wanaweza kuwa wengi, wachache ndio wateule. Leo tuko siku ya mama. Mama anapokosa kuwa okay, wamama wako na uwezo, okay, watu wako na uwezo wa kuokoka. Yesu akuwe Bwana kwa wao. Na wasemage kila mahali nimeokoka, Yesu ni Bwana, hata nashiriki Emmanuel. But kuna kitu tunaangalia kama wachungaji ambacho wengi inawaleteaga shida. The renewal of mind. Kuna mtu nakuta ameokoka lakini ana behave in a way that unakuta huyu mtu hata ukiwa mchungaji ni mama, lakini anakuambia venye wanasumbuana na mzee wake. Unaona hata wewe ukiwa mchungaji kama ni bibi yako bado mtasumbuana hivyo. Unajua sasa mimi ni mzee, naonaga wamama kanisani. Mimi kuna mama naonaga venye ana behave church na shidwa aliolewa na nani huyu? Sababu he is not okay, she is not mind renewed. Kuna kitu inaitagwa mind renewal. Renewal of mind. Mind ukikuwa renewed, hapo ndipo sasa Mungu anakuhitajiki. Unaweza kuwa kwa church lakini Mungu hana shughuli na wewe. Hata unamtumia, unajaribu kumhudumia hafurahii. Unajaribu kufanya yote kanisani, hana shughuli na wewe because your mind iko na ukwenu mwingi, uko wa kwenu umejaa ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu hawajaokoka wote wanahetiwa na Mungu, wewe ndiye marafiki zao, wewe ni marafiki wao watu. Watu wenye wanaharibu kazi ya Mungu, wewe ni marafiki wao. Yaani unakuwa you are not renewed in mind. Mind is so important in the life of a Christian. Haswa kwa wama. Na ndio unaona tulisoma kitabu kingine ya kitabu ya Luke 8. Tukakuta mama mmoja ako na uwezo wa kukutwa na pepo saba. Why? Ako na zile pepo zote. Ni sababu ya mind yake. Ni sababu pepo hasikujagi kwa mtu sikiangalia miguu ama mikono, sinatazamaga your mind, mafikira yako, unafikiriaga nini, unawazaga nini, mienendo yako unaendaga namna gani. He looks at somebody, anaangaliaga mind ya mama. Na sasa unapokuwa renewed in mind, there and there you are connected mara moja. Why?
Because mind yako ikiwa sawa, ikiwa normal. Unadhani Saulu alifanyika mwenda wazimu mwilini? Mungu alipomkataa, unadhani nini kiliendelea? Ni mind yake ilileta shi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka Emmanuel tupate wamama wanakaa Dorokasi, wanasaidia kazi ya Mungu mpaka kufa kwao, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mshahara, bila kuangalia tarifu na nini. Anafanya kazi mpaka siku moja kupitia ile kazi anafanya, kunapatikana jambo baya, tunaita Mungu kupitia ile kazi anafanyanga, maisha inabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali kuna giza inaondoka. Dorokasi alifufuliwa kwa ajili ya kazi njema. Angalia bibi ya Musa Zipora, ni yeye alitumika kufanya Musa aishi hai hata kama alikuwa na mafuta. Ni yeye alikuwa na renewed might. Akaona mzee anakufa. Hakuna Mungu alimwambia atuchukue kijana haraka utahiri. Ni yeye aliona hii ni kifo, I have to react quickly. Akatahiri na jiwe la kichakani, akaokoa maisha ya mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sababu ni mama well mind renewed. Na sasa mtu anapokuwa na mind imeoshwa ama mind imetakazwa, kuna mambo lazima ajue. Haleluya. Kuna mambo lazima afahamu. Haleluya.
Amen.
Na ninapoenda kusoma kitabu siku ya leo, nataka some kitabu iko hapa, Jeremia 31 line ya 31. Jeremia 31 line ya 31. Hii ni Jeremia 31 31. Inasema hivi. Listen here. Mama ambaye ni renewed in mind. Kuna mambo lazima aelewe kabisa, ndio atumikie Mungu na Mungu afurahie. Ndio afurahishe bwana yake, ndio afurahishe society. Haleluya. Inasema hivi, Jeremia 31:31 inasema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Juda. Kwa hivyo unakuta kuna mama, listen here, kuna mama unakuta ako kwa Mungu lakini hajui ya kwamba siku zilikuwa sikuje na sishakuja. Bwana asifiwe. Na akasema nitafanya agano jipya. Kwa hivyo kuna kuwa mpya, kuna kuwa mama mpya. Unajua kuna mama utakutana na yeye, na nimekutana nao mimi nimekutana nao, anakuambia niliokoka 20 years ago. Mimi ukiniambia hivyo na naangaliaga, si umeniambia uliokoka 20 years ago ama 10 years ama 50 years ama hiyo miaka. Mimi sasa unaponiambia hivyo, tutakaa na wewe kwa muda, I shall look the fruit now. Sikatai uliokoka kitambo na unajua neno, but umefanyika mpya. Sababu ngoja niwaambie kitu moja, Mungu wa siku hizi ni digital, ama hamjui? Si unaona venye kuna mambo ya digital saa hii? Mungu wa siku hizi ako hivyo. Mungu wa siku hizi ni digital na hakai. Ngai wa hĩndĩ ĩno nĩ kamwanake fulani ũkorwo mũtiramenya. Nĩ kamũndũ kara, nĩ Ngai ũrahiũka kũhiũka ta mũtego. If you want him, anakuja venye wakati unataka. Sababu siku hizi kuna venye unaona mitandao ikienda na mambo ikiimprove duniani, the same thing hivyo ndivyo Mungu anataka tuende. Ni kama saa hii mtu aseme hataki simu ya hii simu tuko nayo, yeye anataka simu za kitambo zile mabuthi. Itawezekana? Itawezekana? Mambo inaenda ikibadilika na ikifanyika mapya. Haleluya. Kwa hivyo mama mpya lazima ndani yake akubali kuwe na agano jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Awe na agano jipya. Na maana inasema 32, si kwa mfano wa agano lile lililo lili, okay, si kwa agano, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na mababa zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii agano si kwa mfano wa ile ambao alifanya na mababa zetu ama zenu. Unajua wengine hapa wenu, wengine hapa zile boma mlitokea mlipozaliwa, hata wewe ukiangalia nyuma na macho hata ya mwili, huwezi tamani maisha yao mababa. Tuongeeni ukweli. Huwezi tamani kwenye umetoka, hata kwenye bwana yako ametoka. Unajua bwana yako pengine ana behave like baba yao. Onake meragwo no ngati ta maithe. Hii agano haitakaa kama hao mababa. Mababa wa zamani, mababa zao.
Lazima wewe ufanywe upya, uhudumie Mungu upya, upate neema jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii agano ya kale hii agano hii ya mababa hao kung'olewa ndani ya wengi ndio umekuwa ukiona ikileta shida kwa hii kanisa. Nimekuwa ninaing'oa, lakini wakati mwingine unakuta mtu badala ya kuwe fully delivered aondokee na ubaba wenye haumsaidii, aondokee na ukoo wako umwache sababu haumsaidii. Unakuta mtu venye baba yao na akina susu zao hawakumalizia vyema kwa Mungu, hata unakuta mwingine bado na mwingine tu tuko naye Emmanuel, lakini bado anafuatana na roho. Imagine mama wa hii kanisa unasikia Sunday kama kesho hayuko church. Ni sababu unapokosa kuwa renewed in might, hata utakosa church na usistuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapozidi kukaa hivyo, hata kama mimi mchungaji wako nitajaribu kuweka agano jipya namna gani ndani yako, wewe ukireject sauli yako. Juu ni mimi nimepewa nikuude. Mimi ndiye mfinyanzi wa nyungu hapa. Nikufinye nikufinye. Ni sababu unaona makesi siku hizi inazidi kuwa mingi kanisani. Mtu anasema Pastor Njoroge aliongea, Reverend si mimi niliongea. Najaribu kufinya hiyo kitu iko ndani yako yenye haifai ito kidonda itoke na uzaa, alafu uoshwe, ufunikwe na utibiwe, ukuwe mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao. Baba zao sio mpaka tu walituzaa biologically, ni mpaka watu wengine tulikuta katika imani. Kuna mababa wengine tulitokea kwao katika imani ambao Mungu asipoharibu muziki wao mababa ndani ya wengi, they will not make it in life. Sababu hawa mababa ndio Mungu abadilishe hii agano alifanye jipya, ni sababu hawa mababa hawakuweza kusikia Mungu na kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mama mwema lazima akubali kuwa renewed in might na aelewe kuna mpaka mababa. Mababa ni hawa mpaka wanatokea siku hizi, unakuta mnabii, wanabii wazee, wanabii wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Manabii wa uongo. Unakuta mtu ako na ukale mwingi. Unakuta mama ni mchungaji, wako Kenya na wako wengi. Mtu ni mchungaji, ni mama, lakini ako na uwezo wa kuaccess kuchukua bwana ya mwenyewe. Hiyo mtu ako na agano gani la kale lenye ni bure kabisa. Hajakuwa renewed in mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama kama hii nini kama hao dunia hii tuko. Unakuta mama hata ako na uwezo wa kusema nitaua bwana yangu, nitamuua, huyu atakufa ndio niweze kufanya venye nataka. Na ni mtu ambaye ameokoka na ako na mwito wa Mungu, ako na anaonekana kama anaweza tumikia Mungu. Anasema nitaua huyu mzee wangu, nitaua. Nimeikutana na wengi wanasema nitaua. Unakuta mtu ameokoka na ni mtu anasimama kwa madhabahu, badala ya bwana yake aokoke ama mtu kwao aokoke, ni kujiua, anajiua, anakufa ama anakufa kifo ya kihole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mama lazima uelewe kuna mababa ambao lazima wasahulike in your life. Haleluya. Ndio sasa kupitia agano jipya na wenye ambao wamebebeshwa agano jipya, wachungaji na watumishi wa Mungu waweze kuinvest in you hii agano jipya, sababu hii hutajiweka. Kulikuwa na sababu ya Musa atumwe Misri akatoe Wanaisraeli kwa shida. Naye maishani mwako hakuna wakati utajiweza, lazima utumiwe Samueli. Lazima utumiwe kiongozi kama mama, lazima utumiwe mtu anaukemea wakati mwingine na kuuliza maswali, ndio ahakikishe ile agano imeingia. Bali inasema katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilifuja, walikataa kuliweka vizuri, wakafuja lile agano. Agano ni hivi, na hii mambo nimeona na wamama sio wazee. Unakuta mtu amekuja hii church, amefurahi nayo na amesema nitakuwa na shiriki hapa. Amefanya agano na nani? Amefanya agano na nani? Na Njoroge ama na Mungu? Bwana asifiwe. Ni wangapi hii kanisa mmeona wakivunja hiyo agano? Mtu anapo qualify kuvunja maagano ya Mungu, kuvunja, ana qualify kuwekwa pamoja na baba na hao mababa. Na unakuta mtu anapotoka hapa ishina amekataa kufanya upya, ameanza kufanya maagano na Mungu, anaenda akivunja vunja kiholela. Anapotoka hapa anaunganishwa na wale mababa mara moja. Are you getting that? Ukikosa kufanyika mpya hapa, Mungu hana lingine. Sababu uko na maisha ya kuishi, hata roho hiyo ambayo uko nayo ya uzee uzee na kufanya mambo hutimizi, Anakurudisha kwa hao mababa wenye ambao Mungu hana shida haja na wao. Ama hamujaijua kama mama hamujaijua kanisa yote haiko ndani ya roho. Hamujaijua Mungu hanaga shughuli nayo. Kanisa yote ambao haiko ndani ya ulimwengu wa roho, Mungu hanaga shughuli nayo. Venye tunaitanaga hapa anakuja, ndio unaona the whole of Jerusalem kulikuwa na kizima kimoja tu kia Bethsaida. Kenya Mulika alikuwa anateremka, sio kwote Bethsaida. Usifikiri ati hakukuwa na kwingine watu walikuwa wanakutana, lakini si kwote Mungu alikuwa anateremka. Ndio unakutaka mtu anakuja hapa anakuta kuna Mungu, Mungu ananena, kuna presence yake, lakini ile agano kama mtu hajavuja agano mzee. Unajua kama uko Emmanuel kama mama, na Emmanuel ni kanisa yako ya saba kusoma. Umetoka nyingi sasa uko ya saba. Usipojihadhari atakuja hapa useme nini? Usipovunja agano mzee, Emmanuel bado utatuacha. Na si Mungu anakutoa, ni agano linakurusha sababu hujai deal na hiyo roho na huo ufalme. So Yesu atakuta duniani ukizurura. Baada ya kumzali, ndio unakuta mama ako hapa hii kanisa mwezi moja mbili, tena ako ingine hoya. Tena ako na kwingine hata ninakanya watu. Pale msiende kuna kifo. Pale ni kwa wazee, ni kwa nabii, ni kwa manabii wazee. Pale ni kwa agano mzee itakuwa ile. Unajua agano mzee hii Old Testament hii ndio imebeba akina Daudi wa kiasi na akina Bibi ya Uria. Yeni? Na ndio wazee wa Kikuyu wengine wanafuata hii mila, wanasema hata kwa Biblia maandiko inasema tuko na the Old and the New Testament. New ilikuja kutuonyesha kuna mambo ambayo iko ndani ya kitabu ya Old Testament ambao Mungu alikuja na new kupitia mwana wake, ndio watu wawe newly renewed in mind, wapate maidi mapya, waache mambo na usherati, waache mambo na ukahaba, waache mambo na kutamani mabibi za wenyewe, waache mambo na pombe. This is why we have the New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Ati hao hawakuweza kulishikilia ile agano, walilifuja. Haleluya.
Amen.
Ingawa nilikuwa mume kwao. Kwa hivyo Mungu ni mwanaume. Hapa wamama tushikane hapa vizuri. Na kuna sababu ya Mungu akose kuwa mwanamke. Tukifika mbinguni tutakuta mzee. Na ndio unaona aliumba kwanza mzee Adam, ndio kwanza amuumbie msaidizi. Aliumba mtu anafanana, tena akamuumbia msaidizi. Kwa hivyo Mungu ni mwanaume, na ni mwanaume sababu mwanaume waliumbwa afikiriake kama Jehova. Ni siku hizi tena sababu ya renewal of mind unakuta mama anafikiria kama wanaume. Unakuta mama anataka kuwa gavana Kenya. Na anatokea kabisa na anakuwa gavana. Sababu ya renewal of mind. Mama anaenda kanisa anaambiwa utakuwa chenye Mungu alipanga ukue. Ndio unaona kuna maseneta, ma MP, ma mama, whatever, ma MCA. Hata kanisa unakuta kuna wamama ambao sababu ya agano jipya. Acha na mzee. Agano mzee. Kila kanisa iko na agano mzee nyingi, mama ataambiwa hata asisimame hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia kanisa hizo zinasema kama mama hafai kuombea chakula, kusimama mbele ya watu, kuombeza, kuhubiri. Hao wamebeba agano la kale, yani hao wako nyuma kabisa. Bado wanataka tuende na mambo manually. Hawataki digital. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo neighbor elewa hiyo mambo hivyo. Na muulize kama kuna kitu wanashika. Mungu aliwashika na mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hivyo wakati unaona mzee wako kwa nyumba kama mama, unafaa kuona nani? Unafaa kuona nani immediately? Na ndio sababu mzee wako akijaribu tu mind yake ikose kuwa renewed, mama anakaliwa na boma venye hajaiona. Mzee mind yake ni renewed, anajua responsibility zake. Naye mama anajua responsibility zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mzee wako kama ni nyumba inafaa kulipwa, halipi, haleti chakula jioni, unamwacha kwa kitanda, wewe unaenda kazi. Kwanza mzee ukiona wewe kama mama unainua miguu juu hivi, we unaacha mzee kama amelala, unapitia juu yake kwa kitanda, unamwacha hapo akiwa amelala na unaenda shughuli, unamkuta saa 7 anataka lunch. We mzee wako sio renewed in mind. Kuna kasoro maha? Mzee anafaa kukaa Mungu akirieti mambo, aumbe mambo. Haleluya.
Amen.
Sasa mama ulebe hapa.
Ani inasema bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Agano jipya sasa ndio nitakalolifanya na nyumba ya Israeli, nyumba jipya ya Israeli.
Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale nasema hivi pale 33, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitatia sheria yangu ndani yao. Sheria yangu ni kusema nini? Nitatia sheria yangu ndani yao. Kitabu kingine inasema nitatia sheria yangu ndani ya mafikira ya. Kuna mahali unakuta inasema mambo na mafikira. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea mambo na mafikira. Hebu niipe yako ya Kiswahili dada. Pastor, utabarikiwa. Ama ufungue hiyo verse. Tusome verse 31, 30 what? 31. Tusome 33. Jeremia 31 33. Bwana Yesu asifiwe. 31 33 inasema aje? 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sheria yangu ni Kikuyu pia nige inasema hivyo. Nani ako na Biblia ya Kikuyu hapa kidogo? Kikuyu pia naitaka. Nipe hiyo ya Kikuyu tabarikiwa. Hebu fungua hiyo verse 31 31. Jeremia 31 verse 33. Ni vizuri kusoma yote, ni mzuri kuisoma yote. Bwana asifiwe. Ndio hizi Biblia zinazo zinafaa kusomwa, ni za muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zitusaidie maishani. 31 33. 31 33. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after these days, declare the Lord. I will put my law within them. Hebu inasema aje dada? Evangelist, hebu soma hiyo verse 33. Njema kusoma zote.
Na rĩrĩ,
Na usome kwa sauti.
no rĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngaarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira.
Matuku maria mathira, ile masiku anasema itaisha ni gani? Ni ile siku ya Mungu na wale baba wazee ambao Mungu aliwashika mkono lakini walivujaga. Are you getting that? Lazima muda ungeisha wao. Na ndio sababu unaona siku hizi tuko kuna makanisa imeisha Kenya na imesahaulika. Spiritually haiko. Na tulipitia kwa hizo makanisa wengine wetu. Na wengi hapa walipitia kwa hizo makanisa ambayo iko na tabia mbaya, ukahaba na wachungaji, kunywa pombe, kuharibu mama za wenyewe. Lazima wangesahaulika. Ndio agano jipya litoshee ndani ya kanisa jipya la Israeli na kanisa ambalo ni la kumalizia muda. Soma hapo, soma hapo usikie.
Nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, o na ndĩwandĩke meciria-inĩ mao.
Bas, nitaweka hiyo jambo. Hebu rudi hapo kwa roho zao. Nitaweka nini kwa roho zao? Hiyo basi.
Atĩ
Ngoro ciao.
nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, o na ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa.
Okay, Bwana apigie Yesu makofi mazuri na mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaweka sheria yangu ndani ya mafikira yao na niandike ndani ya roho za.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa wamama nataka hapa mshike, sababu hapa mmekuwa katika shida muda mrefu wa mama na hamjui. Hii agano jipya Mungu anaweka mambo ndani ya mafikira ambayo inafanywa mapya. Mapya. Na ni lazima mambo ndio mambo ifanywe mapya, lazima itolewe uzeeni, iletwe kwa upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule upya unapofika katika mafikira mapya, unapokubali kufanyika renewed in mind, mafikira yako inakuwa mapya. Unaanza kufikiria kama Mungu.
Sababu kama hutafikiria kama Mungu, Mungu hatakuwa wako, naye hutakuwa wake. Na pia ataandika mambo kwa roho. Amesema aje hapo kwa roho? Nikaandika ki? Sokero rĩngĩ tutikunoga. Ni kugumu lakini kinaelezea zaidi.
Nao
33.
No rĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ,
Ni Jehova ũroiga, no anyita ni Mungu anasema.
atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngaarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli.
Hii ndio agano ambao nita agree na nitakuwa na covenant na nyumba ya Israeli.
Israeli.
Bwana asifiwe. Sasa already wale wazee na wale wazee waliotolewa Misri na wakashikwa mikono na Mungu, already mambo imesahaulika.
Imesahaulika.
Agano wao wakale wamesahaulika sababu hawakutii agano la Mungu. Na ndio hii kanisa mliona juzi, lazima watu wengine wasahaulike ndio kanisa iendelee. Walio na uzee ndani yao, walio na mafikira ambao haikui. Unajaribu kuweka mambo ndani yao kama reverend kama mimi haingii. Unajaribu kuandika kwa roho zao haiandikiki. Kama mambo ya Mungu inarest kwa mind na inarest kwa heart. Na ndio sasa hapa nikasema ukiwa mama ambaye ako renewed mind, Mungu ako na mafikira yake, amekubali roho yake iandikike, na mchungaji mwenye amepewa neno la Mungu anapoliachilia inakubali kuandikika immediately, huyo mtu anaqualify kuwa wa Mungu, naye Mungu anakuwa wake. Haleluya.
Amen.
Ataweka kwa mafikira na andike kwa roho, ndani ya roho aweke habari njema. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaulize wamama, nione Agano Jipya liko na tofauti. Amesema mafikira na ametaja roho. Na imagine mnakutana na mama unamuuliza kwa nini hukuwa church jana? Anakuambia kulikuwa kuko hivyo. Ni handũ waigua hau hagwetwo ngwĩkĩra nginya kũ? Nĩwaigua ta handũ hangĩ agwĩkĩra ũhoro? Kuna mahali umesikia ni kama ati ataweka mgongo ama aweke miguu. Ni mafikira plus heart.
Roho.
Na najua wamama wa hii kanisa wengi, ama hata kama sio wengi, wachache, mmoja ama wawili. Mtu kuna wakati hakuja Sunday ni sababu kuko hivyo. Nikakwambia kama mama amelala kwake kwa nyumba, amelala kwake, mzee ni yule yule, Bwana asifiwe, ako faithful, huyo mama hakuna wakati anakuwa ndani ya dhambi.
Amen.
Ako well. Na chochote sasa kinaendelea kwa mwili wake kila mwezi kila mwezi, hiyo ni kiturigo mbele ya Mungu. Kama ni pepo tungeifukuza kitambo sana. Kama ni pepo tungeifukuza kitambo. Anasema kwa mafikira na kwa roho. Huyo sasa akiwa na mafikira mazuri, roho yake iko sawa, ni kanisa mape. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyo mzee pia, ambaye sababu wengine hapa mko na mabwana kwa nyumba. Huyo mzee wako hapa ulizeni. Yeye ulize sababu boma zingine zimeangukia hapa. Mungu ametaja roho na mafiki.
Na mafikira.
Unajua kuna kanisa ambao ziko na wamama wanajua Sunday hapana. Nini? Kuna kanisa ambao wamama wamefunzwa Sunday mambo ya mzee wangu kwanza asubuhi na mapema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We nĩ athũgũthaha we akigere we gũthaha gĩũka kanitha. Atakuwa sio msafi. My friend, hii mambo haikuwekwa kwingine, roho kwa mafikira na kwa roho. Kwa hiyo mzee wako kuna wakati anavaa kushinda na jaa aina fulani. Sababu ni Sunday morning. Wale wako na wazee, ulize hiyo neighbor, mko na mzee nyumbani? Ulize kama ako na mzee nyumbani. Au muulize hadi matora na gatia. Muulize hiyo swali, Sunday mnapelekanaga aje na mna? Ama unamwambiaga mimi leo ni kujitakasa na ninaenda church na ninatumikaga mimi ni mnabii. Hiyo mambo hakuna mahali naingiaga na unabii. Na wengine hapa wanakujaga wamekausha wazee sana manyumbani, wanakausha kabisa. Sijui nani alikufunza akakwambia ni dhambi Sunday morning. Dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ũngĩnyita ndeto ici tũraria. No mũrie we behave atia Sunday, ta mũrie behave atia Sunday. Hata kama sermon imeandikwa hapa ni wewe unakuja kuhubiri na mzee wako amehitaji wewe.
Hakuna mambo inakusema hutakuwa na breakthrough hapa. Katika igane kinya Saturday, Sunday, ni muthenya wa Ngai. Hiyo mipaka lazima uondoe. Roho Mtakatifu alishuka kuondoa hiyo mipaka yo, sababu aliweka mambo kwa mafikira na akaandika mengine ndani ya roho. Ayo sio kitanyita ndeto icio tondu no ya kunyita. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitafanya sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Kwa hivyo mama mwema lazima akubali kuandikika ndani ya roho yake. Umeikuta ukiwa shule ama mtoto wako ako na kitabu ameifanya fanya mambo na shule na matope, maji, mate, whatever. Unaenda kuandika ina shida, unashindwa na kuiandika. Kitabu iko na matope, hujui imetoa wapi uchafu. Unaenda kuandika na bairo, unashindwa utaandika wapi. It is yani iko na uchafu. Mama yote ama mtu ambaye anafaa agano jipya liingie ndani yake, lazima aandikike. Mchungaji anapoachilia kitu hapa, acha vita. Kuna mambo ambayo wanakuwa na vita nyingi sana. Mchungaji anasema kitu, vita ndio mingi. Unakosa kuandikika. Unataka ufungwe mikono na miguu ndio uandikwe. Bwana Yesu asifiwe. Iandikwe kwa roho na kwa mafikira, ijazwe habari ya Jehova. Na nimekuambia mama ambaye hana mafikira mazuri hata biashara hataweza. Unajua mafikira iko na Mungu. Nimeienda kununua gasi mahali. Mimi gasi ya kupika. Kwenda kununua, nikaenda kununua kwa mtu tunajuana. Na tukamwambia tunataka hii inaitwa K gas. Kitu kama hiyo heni. Yeye akatuambia hana K gas lakini atatuuzia gasi fulani. Tukamwambia sisi tunataka K gas. Akatuambia hapana, mtabeba hii. Kamwambia finally basi pima, sipimi yenu. Sipimi yenu. Na sababu alikuwa tu wa kanisa yenye nilikuwa nahubiri. Sasa yeye anashindwa, hii si mambo na kanisa, hii ni biashara. Alitusumbua mpaka tulipoondoka hapa na bibi yangu, kaniambia hatutainunua hapo tena. Mambo ya Mungu ukiwa mama lazima uwe kubali iingie in your mind, mind yako ifikiriage Jehova. Unajua mama si mama mwenye ambaye mind yake haijakuwa renewed. Akipata 10,000 anasahau kesho ni Sunday. Unamsikia anapiga simu morning ama anatuma ka message, mchungaji sitapatikana, niko home. Ukichunguza ni ulimwengu wa roho, either alilipwa mshahara ikazidi wake. Bwana asifiwe. Unajua hata Disemba kuna wakati nilisema watu wasiende nyumbani sana, kabla waende walipe nyumba za wenyewe. Sababu kuna 20,000, kuna nini ya wenyewe 7,000 ya nyumba. Mtu renewed ni mind anajuaga lazima kwenu lazima uende 25 December. Lazima uende wakati matatu inalipishwa mara 4 times yenye unalipanga. Ukienda tarehe 7 Januari sio kwenu. Sababu unaonanga watu wengine Nairobi wakati ni 25 December wanajua shule iko karibu kufunguliwa, lakini wengine hata vitanda iko juu ya gari na makabati. Nini shida ya watu? Lack of renewal in mind. Anaenda nayo sijui ama wanarudishaga. Mama ambaye sio renewed in mind ananunuaga simu ya, unaweza kuta mama amekomboa nyumba ya wenyewe, analipaga 10,000 na amekubali kununua simu ya 40,000. Maji mtu akona simu ya 40,000 na anadaiwa rent. Alafu anapita mbele ya mwenye nyumba na hiyo simu. Nini shida na hiyo mtu? Eh? Na ndio sio vizuri kutajirikia kwa wenyewe sababu utatusiwa. Mtu renewed in mind anapataka pesa akijua niko kwa wenyewe. Eni hata mama mwema na mzee mwema wanasemanga hata kama tunakula tunafanya mambo huku ni kwa wenyewe, tunafaa kujua venye tunanunua ploti yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe well renewed in mind. Mama renewed in mind akizaa Mungu mtu ambaye ni mama renewed in mind ako na hii agano jipya ndani yake, ni ngumu sana kumtoa kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ngumu sana kumtoa kwa Jehova. Hata umpelekee mchana atakwambia we, hata ni ngumu mkute. Mnajua kuna watu spiritually ni ngumu kuwakuta hata mchana kuwapata mahali. They are busy doing something somewhere. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuna wengine watakuambia mimi mambo mengine watu wanaongeanga, hiyo sio mambo inanifaa mimi, hapana. Unakuta mama ni strong in faith, strong in God because of his mind. Ameset mind yake haitakagi mambo ya uchafu. Sababu hawa manabii wa uongo na hawa mababa walishikwa mikono na Mungu hizo masiku ya zamani, hawakuweza kutimiza maagano ya Mungu, walifuja agano, bado wako hii dunia tuko. Na ni wale watu wanakutaka kama mama kama nyinyi. Mko mwisho na njia fulani, uko jangwa fulani, uko Emmanuel, anakuta anakuambia kuja nikakuonyeshe kanisa ingine, Mungu ananyesha kama mvua. Kwani hatumii hii Biblia? After all, hatukuoni Sunday ingine. Tunasikia tena unaelekea church mahali kwingine. Sasa mimi kama mchungaji Reverend Njoroge najuaga ule mama shida yake, mind yake sio renewed. Hati yake hata kama amekaa hapa miezi 2 haiandikiki. Unajua tunajuanga mtu hata nyinyi ambao ni viongozi hapa. Tunajuanga wale watu ambao wataenda mbali, ambapo mtu ataenda anaenda mbali na ataenda level zingine hata za juu spiritually, anadelivikaga. Huanga unapomdeliver, deliverance ina take place kwake. Kuna mwingine hata nikijaribu akona na hukumu na kwa hivi. Wengine najaribu kuombea waanguke waanguke. Na release anointing mpaka na njia zote. Unakuta mtu ameniangalia. Kirogo titora dai huyu mchungaji sio kama ule tumeikuwa na huku na huku hesabu na huku gango na huku hoya. Titake timaheni namo teka moko make makona kindu rua kaja kurora moko. Sababu ako na mafikira magumu na roho haiandikiki. Amekuja kusaidika, lakini baada ya kusaidika amekuja kupimia. Huyu sio kama ule. Unajua kuna mama wa mama unaweza kuta wanaendaga wakiwa wawili wawili ama watatu. Na ndio haki tũngĩthiĩ ũtungata. Na unaona mtu anaamuka anaenda. Why? Anasahau not unless akuwe renewed in mind. Na Mungu aingie ndani ya mafikira yake. Na habari ya Mungu njema iandikike ndani ya ndani ya hati yake kama mama. Hata mchungaji lazima wasubua. Mtu ambaye ako na agano la kale na ako na ubaba mwingi na tabia za kuhama hii kanisa, koile akoile, akisikia kwingine nyasi imepigwa dawa ako pale. Hapa ipigagwi dawa. Hapa ikifika ni kwa kuvumilia, utavumilia? Utavumilia. Hapa ukifika ni kuogewa, mlango wa kuogewa ukifunguliwa utaogewa hadi ushangae. Mpaka uanze kusema kanisa haina upendo. Si ati haina upendo, ni wewe unajaribiwa uone kama mambo imeandikwa na mchungaji wako itafutika. Bwana asifiwe. Na ndio watu wengine wetu katika kanisa unakuta mtu katika kanisa ni mama ama ni mshirika, lakini ako the same level muda mrefu. Why? Ni sababu ana repeat bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa akifanya repeating ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Na nikasema sasa roho na mafikira. Kwa hivyo ukiwa roho yako ikiwa jema, Bwana asifiwe. Roho yako ikiwa jema kama mama, mafikira yako ikiwa mazuri, mwili huo mwingine wote, hakuna mambo ya kuja kuambia mchungaji kama mimi ati nilikosa kuja church sababu kulikuwa. Mungu ako na haja na roho yako na mafikira. Mwili huo mwingine uliumbwa hivyo na Mungu. Na kama ni pepo tungeifukuza kitambo, ndio nakwambia. Kama ni pepo, Mama Lidiuni ni maana anajuaga ni kujipanga na kuelekea kazi ya Mungu. Ni kujipanga na kuelekea crusade, ni kujipanga na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mama lazima aelewe mafikira yake Mungu ako na umuhimu sana, na isikuwe ya kuwekwa takataka. Pana, ukiona Mungu hapa kitu amechunga amerusha nje, wachana nacho. Hakitakupea ushindi, hakitakutia nguvu, kitakwambia tu mambo ya kufanya Sunday usikuje church. Naona ajeroge, naona aje urali si ajeroge woimire. Mkazi yangu ni kuja hapa kesho na pia kuzidi kuandika roho za we. Yenye itakosa kuandikika ina force masemina sasa. Masemina inakuwa sababu lazima mchungaji, Mungu anasema isipokuwa ya kujipoteza, wengine wote nitakuuri. Isipokuwa kwa ya kujipoteza, zingine zote utakuwa sababu mchungaji. Ndio sababu unaona kuna masemina ya hapa na pale. Sababu ile kazi iko mbele hii kanisa, wa mama lazima mkubali. Kama wewe ni wa Emmanuel, kaa kama Shadrach, Meshaki na Abednego na viremba vyako na imani yako, tulia ndani ya kanisa. No matter what, so far as, yani wakati wote madhabahu iko sawa, iko na utakatifu, hakuna mambo unashukushuku madhabahu ya hapa na pale, hiyo ya ukale ukale ya wale mababa wamesahaulika already. Lazima uelewe hiyo kanisa ni yako Fanyie Mungu kwa sababu hata utoke hapa uende Hoya. Kwani hapo umeenda kufanya nini? Eh? Bwana asifiwe. Kwani unaendaenda kufanya nini? Unako hapa Emmanuel, uko Hoya, uko Hoya. Nimekuambia utakutwa kama makaratasi na utachomeka ama majani napelekagwa na upepo kila mahali naenda. Mama wero ni new in mind anajuanga hajaitwa tu hapa. Kama Emmanuel wakati naongelesha mama hivyo anajua ya kwamba time is coming. Tumekuwa tukiona kwa matelevisheni wa mama wengine wakitoka nchi za mbali kuja kuhubiri Kenya. Hata wa Kenya siku hizi wa mama wameamuka sana, unasikia kuna mama ambao wanahubiri Kenya. Bwana asifiwe. Emmanuel hakuwezi toka watu tutume Australia siku moja. Hakuwezi toka watu tutume Germany. Wewe utaweza kweli na Sunday fulani si kuona church, ulize hiyo nyumba ulikuwa wapi hiyo Sunday? Ni maundu mali marito. Ni mambo ilikuwa mazito mchungaji. Ni yenye nilikuwa napitia. Una qualify ku get 0 0 0 0. Mungu anaona. Not renewed in mind. Ati ako kwao Sunday. Na alienda Saturday. Kwa nini ungeenda Wednesday? Ndio urudi Thursday. Mimi nani alinikosa church hata siku moja? Mimi niko na watu wetu na ninawapenda. But I'm renewed in mind. I know I was called by God to serve him. And to na kufanya wengi watoke kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama renewed in mind lazima nguo yake iwe decent. Unakuta renewed, unajua sasa ukitaka kujua mafikira mama iko na shida ama dhamiri zake ziko na shida, inaitwa soul. Angalia mpaka mavazi. Mama renewed in mind hakuwagi na mambo ya kutaka kuonekana na binadamu. Kwanza ukiwa mama kwa nyumba, kama ukivaa nguo lazima ujiangalie. Ini. Ile lakini ile kehutia ukaigua kana kwina indo irahutia. Kuna mama kabla atoke kwa nyumba nguoneka hana atĩa ũmũthĩ nĩngũtica, nitatisha. Alafu unavaa kaguo kenye mtu anajaribu kugusa. Angalia. Ukiona mama hapa anajaribu kuvuta nguo irudi chini, kuna mambo ndani yake mchungaji wake hata kama anajaribu kuandika kitabu hiyo either imewekwa matope, bado inajaribu kuenda juu, inapitia juu ya ile matope. Mafikira yake ama maidi zake na soro yake already imekuwa affected. Sasa ana uwezo wa kuja kanisa na kukaa karibu na mchungaji na ana uwezo wa kuonyesha magoti akiwa amekaa chini. Kama mtu ako na uwezo wa kuonyesha magoti hapa, unaona huyo mama maidi yake inakwambia it is not well renewed. Bwana Yesu asifiwe. Mama akikusha kuwa well renewed in mind na mambo yalike kwa roho yake, anafaa anasimama hapa anafanya mikono hivyo. Hapa sio mimi tu nafaa kuombea watu wanaanguka chini. Sio mimi tu nafaa kudeliver watu, lakini kuna watu wengine ninaona huu ile pepo wako nayo. Alafu nimwachilie. Ni sababu naona hata ushirika ya Friday nilirudisha kanisani. Ya Friday we were here yesterday. Why? Au unakuta napea mtu watu tano. Lakini hata kama niko na upendo aina gani nikaona hapana, hawa watu sitawadumisha. Why? Many are not renewed in mind. Unakuta mtu ndiye amepewa ushirika lakini ako na uwezo wa kuwa late that minute pale. Is that person renewed in mind? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kiongozi anafuatagwa na wengi, na kiongozi akifail kuna uwezekano wa kondoo kufail. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa mama lazima uelewe ndani ya mafikiri Mungu anahitaji mafikiri yako. Imagine zaidi kutume Australia. Moja tu ni kutume Tanzania ama Burundi. Kama sasa naona kuna karaini kakwenda Burundi kakuhubiri Burundi mimi mwenyewe hapa. Nimekuwa na mtu fulani naongea mambo ya Burundi, nimekuwa nikimuuliza kama hapa kwao kuna kaploti siku moja tukienda angalau nihubiri pale. Unajua mambo ya Mungu haikujagi sababu, si haikujagi tu inakuangukia. You are renewed in mind. Kwa hivyo haupotezi any opportunity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiwa mama lazima uelewe mind yako kama haiko sawa, utakuwa church but without God. Kama utaishi na ile ukare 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 na umababa huo, ati kila saa unaweza sikiliza mambo ya mchungaji mwingine, mama fulani atoke na ukakute kwako nyumbani, kwambie hiyo kanisa yenu. Na ni kanisa umeona iko na Mungu kabisa. Mungu anateremka, kuko na neema kubwa. Anakuja mnakaa chini anakuconfuse. Na tena mnaambiana mkiachana unawapi yule mama. Hiyo mambo umeniambia ngoja niifikirie. Lakini church sitateremka huko, kesho sitateremka huko, kwanza nifikirie na niombe. Hiyo mambo inakaa ukweli umesema. Yaani Bwana asifiwe. Unaambia Mungu na hii mambo mshike, sio watu wote tunakuaga nao Emmanuel wako na Jehova. Mungu anakujaga wakati mind ni renewed na wakati roho inaandikika. Because that time utakuwa delivered for you to deliver people tomorrow. Are you getting that? Hebu imagine wewe ni mama unakasirikaka unaitana pusi ama nguruwe ama panya. Are you delivered fully? Mind yako iko na uwezo wa kukaa panya kwa nini? Ama roho yako? Roho yako iko na uwezo wa kukaa panya na unatoa. Kwa hivyo uko na panya 8, ulitoa moja asubuhi, bado 7 zimebaki. Eni uko na mama fulani kanisani hamuongeleshani na ni wewe ulimkwasa hamuongeleshani, ndio sababu hamuongeleshani, sababu mind yako sio renewed na roho yako kuna mambo mchungaji hata akijaribu kuandika haiandikiki. That time Mungu ni gumu sana akue Mungu wako naye ati ukue wake. It is very ama maandiko kusema hivyo. Okay, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo kama mama ndio Mungu awe wako, awe wako naye uwe wake, sio maombi tu hapana kuongea na lugha na kurauka kanisani. Hapana, you must set your mind na uonyeshe Mungu hii mind yako, hii mind yangu kama mama fulani, it belongs to you God. I will serve you till the end. And I will not hear men. I will hear you God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yangu itaandikika Mungu. Inapokubali kuandikika, Mungu ana qualify from there. Ndio anasema nimeita wengi wenye ambao ni nimeita wengi katika ulimwengu wa roho, nimeita wengi wameokoka, wanajaga makanisani, but few those who are renewed in mind, na wana roho zao zinaandikikanga, roho zao ni za Mungu, unakuta ni wacha. Bwana Yesu asifiwe. Ulize hiyo nimba anatembeaga na akina nani maishani? Wakati ulikuwa roho yako ni gumu, nini ulikuwa umefanywa? Unajua sasa wakati roho ni gumu ni kumaanisha kuna kitu imedivide your heart. Umekubali either kusikia watu wanafinyilia Mungu ndani ya roho. Unajua sasa mama akijiandikia mambo ya dunia na watu wa dunia, akubali roho yake iingie mambo ya kuidivide. Yesu anafinyiliwa, na anapofinyiliwa nini kinaonyeshanga huyo mtu roho yake iko na shida haiandikiki? Hata kama imekuwa ikiandikwa inafinyiliwa, ile mambo imeandikwa pale ni uso. Unaona ukiona mama uso wake umefade, hana furaha, hana amani, unajaribu, unajua unafaa kujua ya kwamba kuna kitu imemuoga. Either kuna mambo amepewa ameipea nafasi kwa roho yake. Either kuna mambo amesikia ameyapea nafasi kwa roho yake. Roho yake inafinyiliwa. Yesu anafinyiliwa, anakuwa kiwete. That person now, devil ako na uwezo wa kumattack na fade even in the church. Na maisha iwe magumu. Bwana Yesu asifiwe. So ndio Mungu awe wako na wabo. Unajua boma nyingi, nitawaambia hapa ukweli. Kama utafika hii level ya your mind kuwa renewed na ifikirie Mungu na wachane na wale watu wanafaa kuachana na wao, na roho yako iandikike na iwe fully delivered, na roho ikiwa delivered fully, mwili utaonyesha you are fully delivered. Wakati unafaa kaguo kananionyesha magoti kwa umesimama kama mama, anajuanga ile kibarua iko hapa kwa praise and worship team ni kubwa zaidi. Wakati mama amekubali kupitia hiyo level zote, boma yake Mungu anaqualify kulalaga kule. Yaani mnakula na yeye, mnakunywa na yeye. Imagine tulikuwa tunakula mkate wa Yesu Sunday na tulioshwa miguu na ile pale tulikuwa naye. Kuna mama, kuna mtu hukuona hapa. Do you think that house has God? Kuna huyu mzee Yesu alisema alikuwa juu ya mti, alipanda ndio amuone Yesu. Aliposhuka alisema aje Yesu, nitaenda kukula na huko kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo boma yako mama, hufai kustruggle sana in the world. Hapana. You only have God. Mungu awe wako, nawe uwe wake. Ni kumaanisha tukitoka hapa mnaenda naye nyumbani kwako. As you sleep, you are sleeping with that man. Unalala na Mungu kwa kitanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikula chakula haikudhuru sababu mnakula na yeye. Unadhani mkikula na Mungu kwa meza moja kuna poison utakula ikuumize? Mnalala na mzee kwa kitanda mpaka usiku anaota na kasichana nako nako kana anaanza kusema nyabura nyabura nyabura. Nyabura. Kera Ngai wina ku kiroto ukera Ngai mwathani to ndamuigua reke menyere o we kiroto reke menyere kana nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Ĩni Wakati Mungu amelala kwa boma ya mtu, hata kwa kitanda yako na mzee kama mama, una uwezo wa kusikia mzee wako akiandika ng'ong'o, mambo inamsumbua na pesa anahitaji, unasikia ameandika kwa mgongo 100,000. Unajua kuna project ya kono inahitaji maombi. Inaweza kuwa mzee wako ni driver anaota na polisi, kwa hivyo ni kumaanisha polisi wamekuwa wakimhangaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokuwa wa boma, angalia hata unakujaga hapa na bahasha nyingi sana. Tuseme Thursday, unakuja na mchungaji mimi, na kama nimekuja kuhitaji maombi, mimi nimekuja pia kuuliza njia. Nimekuja pia kuhitaji kushukuru Mungu. Why? Ni sababu Mungu amekuqualify kuwa wako kama mama, na nimekuambia hivi, mama akimisi Mungu ni gumu sana mzee. Wazee wengine sinaona hawajaokoka vizuri. Sinaona wazee wengine mnaacha kwa nyumba Sunday. Wazee wengi wanahitaji wa mama wa access Mungu kwa boma. Kuna mama naonanga huyu akijaribu kulala kidogo boma yake. Kama mzee hana Mungu, mwenye anafanyaga Mungu aye kwa boma ni mama. Kwa hivyo mama akidelay kidogo, hata mashine inapatikana na mambo magumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uliza your neighbor kama mama amekuwa na maisha aina gani na roho yake imeandikika, muzi inaandikikaga. Yeah. Bwana asifiwe. Unajua mama renewed in mind unamwambia sasa uko wako ndio shida. Inua ibada ujitenganishe na uko wako. Anafanya haraka with one week. Sababu ako na Mungu, Mungu ako na yeye, wako pamoja. By one week anaweza kupata 10,000 na alete na inue ibada. Ajitenganishe na ule ukoo. Imagine mama uliolewa kwa boma na hiyo boma uliolewa. Unajua kama mama, listen here. Mama anaolewa kwa boma inakaa yao. Unaona hiyo boma uliolewa? Hiyo boma uliolewa, huo mzee mko naye, your family is just like that house. Sababu mkiwa wasichana hakuna mababa na boma zingine tulitokea kwa wazazi wenye wengine walikuwa busy na biashara na mambo ya hapa na pale, hawakuwa na mambo na Mungu. Kwa hivyo kudedicate wewe kulikuwa shida. Wengine dedication naonaga wamama wakizaa tutoto hii kanisa, dedication ya katoto unakuta amekaleta tumekaombea. Ukienda kwa bahasha unakuta tu hii 200 dadari. Na anaenda akisema aliombewa na Reverend Njoro. Nataka umdedicate mchungaji. Dedication mnajua ni kusema nini? Dedication ni kusema huyu mtoto ambao amezaliwa na mama ndio huleta watoto. Wazazi wanakuwa shughuli gani? Wengi. Mama ndio kuja hapa na 150 na sio baya kuleta ama 200 huwezi rudishwa ati waambiwe enda nayo, lakini hapa umeileta hapa pesa ati mtoto adedicatiwe less than kondoo. Hata Yesu mwenyewe siku hizo alitoa jiwa mbili, na hii kitu inaijiwa na hii kitu inaitwa nini?